Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi khalaqa alkhalaiqa wa qaddara laha aqwataha wa kafaha. Subhanahu wa bihamdihi ajzala atayahu liibadihi fani'amuhu la tatanaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadata man arafa ma'naha wa amila bimuqtadaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu aqama arkana almillah wa a'la dhiraha, wa sallallahu alayhi wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi azka al-ummah wa abarraha wa atqaha والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الأمهات ونفسي بتقوى الله. أوصيكم بتقوى الله وحسن الخلق، فاتقوا الله رحمكن الله، فكل ابن آدم خطاء، فاستتروا ولا تجاهروا، واستغفروه ولا تسروه، وإذا أسأتم فأحسنوا. السعيد من اعتبر بأمسه ونظر لنفسه، والمحروم من جمع لغيره وبخل على نفسه، والحازم من لم يؤجل عمل يومه لغده. واعلم يا عبد الله، واعلم يا أمة الله، أن غنى غيرك لا ينقص من رزقك، وسعادته لا تأخذ من سعادتك، فكن حسن الخلق طيب القلب تحبك القلوب، والزم الشكر والصبر والاستغفار، خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Sifa njema kamilifu anastahiki peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba viumbe na akakadiria hivyo viumbe riziki ya hivyo viumbe na akavitosheleza kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyovizawadia viumbe wake. Ametukuka peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu ni zake na shukrani anastahiki peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na huwapa viumbe wake neema zake ambazo zisizokuwa na mwisho wa aina yoyote. Twashuhudia kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa ila peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na mshirika. Shahada hii ambayo atakayeitamka aitamke hali ya kwamba ni mwenye kutambua maana ya hayo maneno, kadhalika yatekeleze yale ambayo yaliyokuwa sambamba na yale ambayo yanayostahiki hiyo shahada. Twashuhudia kadhalika ya hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na ni mtume wake, ndiye pekee mtume ambaye aliyesimamisha mila na desturi ambazo zilizokuwa njema na akainua utaji wa Uislamu kuwa juu. Sala na salamu ziwe juu yake yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake na kuiga kiigizo chema kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wema hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ama baada ya hayo, enyi hadhara ya akina mama na akina dada wa Kiislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kunako kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kunako ucha Mungu, kadhalika na kunako tabia iliyokuwa njema. Mwokopeni Mola wenu.
Tambueni kila mwanadamu ni mkosefu. Atakapokosea mmoja wetu, basi astiri madhambi yake, wala asiwe mwenye kuyazagaza na kuyatangaza mbele za watu. Mtakeni Mola wenu msamaha, wala msiwe wakaidi katika makosa pindi ambapo mtakapokuwa ni mwenye kutekeleza hayo makosa. Endapo mtakapokuwa wenye kunasihiwa, rejeeni kwa Mola wenu. Mtakapotekeleza mabaya, hivyo jirejeeni, yatekelezeni yaliyokuwa mazuri. Mwenye furaha kati yetu katika wanadamu ni yule ambaye atakayezingatia siku yake ya jana imepita vipi, imekwenda vipi, ametekeleza yapi, na akaitazama nafsi yake ipi na ni kipi ambacho ameitanguliza juu ya nafsi yake. Na mtu mbaya mwovu aliyekosa rehma za Allah ni yule ambaye atakayejali kuwakusanyia wengine mema na mazuri, akaisahau nafsi yake. Lakini vile vile mwenye busara zaidi, mwenye kutanabahi zaidi ni yule ambaye hatoona uvivu wa yeye kuchelewesha matendo ya leo akasema kwamba wacha niaache, nitakuwa ni mwenye kuyatekeleza kesho. La, bali atatambua kwamba leo ni siku yangu, wacha niyatekeleze yaliyokuwa mazuri, na hayo yakaanza au yakawa wenye kumfaa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni ewe mwanadamu, elewa ya kwamba ewe binadamu, riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupangia kamwe hawezi yeyote kuweza kuipunguza, na furaha ambayo Allah akakupangia kuweza kufurahi kwayo ndani ya maisha yako, vile vile hakuna yeyote ambaye anayeweza kuiziwia ama kuweza kuondoa hiyo furaha aliyokuandalia na kukupangia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kuwa mwenye tabia iliyokuwa njema, moyo uliokuwa msafi ujipambe kwao, watu watakupenda endapo utaishi katika hali kama hiyo. Jilazimu daima ulimi wako, vitendo vyako, mwili wako wote kwa ujumla, uwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, na uwe ni mwenye subira, na uwe ni mwenye kutamka na mwenye kudumu katika kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah anasema ndani ya kitabu chake katika surati Al-A'raf aya 199 ya kwamba khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin, kwamba ewe mwanadamu, haya ni maneno Allah ayasimulia akimweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, vile vile akitutanabahisha nasi akitwambia khudhil afwa, uchukue upole ujipambe kwao, wa'mur bil urf, amrisha na ujilazimu daima katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri, wa a'rid 'anil jahilin, ama watu ambao waliokuwa wapumbavu, wasiokuwa na busara, wasiokuwa wastaarabu, jitenge na ujiweke mbali pamoja na hao. Akina mama wa Kiislamu, la shaka ya kwamba sote ndani ya hadhara hii ama ndani ya nyumba yake hii Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa tukufu, sote tumepambika hali ya kwamba ni wenye nyoyo. Hawezi akapinga yeyote ya kwamba yupo hapa lakini hana moyo, la, bali sote Allah akatuumba na akatuumba hali ya kwamba ni wenye kuwa na nyoyo. Ma summiya alqalbu qalban illa litaqallubihi wa taraddudihi tuqallibuhu adh-dhuruf wal mu'athirat. Nyoyo kama nyoyo tulizonazo ama hii mioyo ambayo tulionayo, kamwe haukuweza kuitwa kwamba ni moyo isipokuwa ni kwa kubadilika kwake kila kukicha na kuweza kutoka katika hali hii na kwenda katika hali iliyokuwa nyingine. Sawa, ni mambo ya kimaisha, anaweza akapitia mtu katika maisha hali tofauti, au baadhi ya matukio ya kimaisha aweza mtu yakamtokea yakampitia, na haya yakampelekea kuweza kuubadili moyo wa mwanadamu. Baadhi aweza akakuta moyo wake baada ya siku kadhaa alikuwa katika kheri, lakini tahamaki moyo umebadilika, ametoka katika ile kheri amekuwa katika shari. Wajiuliza, vipi, mbona moyo wangu ndio hivi umebadilika katika hali kama hiyo? Wakati mwingine Aondoka mtu katika kuwa pamoja na malaika au katika kheri pamoja na malaika kusuhubiana nao, aingia mtu kujiongoza kuwa pamoja na mashaitani. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo Allah subhanahu wa ta'ala katangulia kutueleza na kutueleza ndani ya kitabu chake aliposema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum, Allah huzibadili nyoyo za watu kadhalika na macho yao katika hali kama hiyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata kutubainishia akatueleza namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoyatekeleza maajabu yake juu ya nyoyo hizi, kwamba hizi nyoyo ndugu zangu Waislamu hubadilika kila kukicha, kuondoka katika hali hii na kwenda katika hali nyingine. Hina ma ata alayhi salatu wassalamu bihadhihi sigha wa huwa yuqsim, pindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja na kutusimulia na kutueleza maneno haya na kutuapia akasema kwamba la wa muqallibal qulub, alikuwa akimwapa Allah anasema kwamba naapa kamwe, la, hapana, wa muqallibal qulub, ninamuapa yule ambaye ni mwenye kuzibadili nyoyo. Ndugu zangu, moyo huyu ambao Allah subhanahu wa ta'ala katumba kwao, ametueleza kwao mtume pekee huyu ambaye aliyekuwa na moyo uliokuwa salama, moyo ambao uliongoka, alikuwa daima ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam daima ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Mola wangu, ewe mwenye kubadili nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba Mola wangu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Qalu, wakasema, awatakhafu ya Rasulullah, na wewe ewe mtume unaokopa kwamba moyo wako unaweza ukabadilika? Ewe mtume, ni wewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi una hofu ya kwamba moyo wako na wao unaweza ukabadilika? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba, wama yu'minuni walqalbu baina usbu'aini min asabi'i rrahman yuqallibuhu kaifa yasha. Asema Mtume, ni vipi mimi nitakuwa ni mwenye amani? Ni kipi kitakachonipa dhamana nikaishi hali ya kwamba si mwenye kuhisi ya kwamba moyo wa mtu unaweza ukabadilika kuondoka katika hali hii ya usalama na kwenda kunako uhatari, ama akaondoka mtu kunako uchamungu na uchamungu akahisi ya kwamba leo ameshinda, hali ya kwamba imani hana hata kidogo, ameishi katika hali nyingine. Ni kipi ambacho mimi kitanipa amani au usalama katika hali kama hii? Na nyoyo hizi zipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha. Allah subhanahu wa ta'ala huzibadili hizi nyoyo, yuqallibuhu kaifa yasha, au badili huyu moyo wa mwanadamu anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika matamshi mengine ya hadithi anasema kwamba insha Allahu an yuqimahu aqamahu, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda ili moyo wa mtu usimame kisawasawa kunako kheri, hivyo Allah anaweza kalitekeleza hilo, moyo ukathibitika, akaishi mtu ni mcha Mungu umri wake wote kwa ujumla. Au wa inshaa an yuzighahu azaghahu, na Allah akitaka moyo kwamba ubadilike, hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akalitekeleza jambo kama hilo. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala in kana alqalbu mahallu at-taqallubi fahuwa mahallu athabat, ikiwa hizi nyoyo ambazo tulizonazo ndani ya vifua vyetu, ndani ya viwiliwili vyetu ni zenye kubadilika badilika, na ili hapingi yoyote kati yetu, basi tutambue, basi tuzingatie kuelewa kwamba hizi nyoyo vile vile ni nyoyo ambazo zinaweza zikathibitika zikadumu katika mambo ambayo yaliyokuwa mema kabisa. Walihadha kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallama kathiran ma yaqul, hivyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama daima ni mwenye kusema, daima ni mwenye kuomba, daima ni kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik.
Alikuwa daima Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kumwomba Allah, anasema: ewe Mola wangu, ewe mwenye kubadili nyoyo, thabbit qalbi, na kuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala uthibitishe moyo wangu kunako dini yako. Haya ni maneno aliyokuwa akiyaeleza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falidhalika, enyi akina mama wa Kiislamu, ndani ya dakika hizi tulizokuwa nazo katika muhadhara huu wa wetu baina yetu katika hii siku ya leo, tutakuwa pamoja katika kutazama, je, ni vipi au ni namna gani moyo wa mtu unaweza ukathibitika katika mambo ambayo yaliyokuwa mazuri. Ni vipi mwanadamu anaweza akayapata au akaipata thabati ndani ya moyo wake katika kuthibitika na katika kudumu katika matendo ambayo yaliyokuwa mema kabisa. Tambueni na muelewe ya kwamba hakuna zawadi yenye matunda yaliyokuwa mazuri, hakuna zawadi yenye furaha kama moyo wa mtu kuishi hali ya kwamba ni wenye kuthibitika katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fathabatu ibadallah, kuthibitika katika njema mazuri na katika kheri na katika matendo yaliyokuwa mema. Enyi akina mama wa Kiislamu na enyi akina dada wa Kiislamu, tambueni ya kwamba huwa dawamu istiqamatu almuslimu ala alhaqi walhuda, ni Muislamu, ni muumini kudumu na kujilazimu na kubaki daima kunako mstari ambao uliokuwa mzuri, kunako haki, kunako uongofu, amama muthirati alfitani wa dawai alhawa, mbele ya mambo ambayo ni yenye fitna, mambo ambayo yenye kuipelekea mtu kuingia katika fitna na yenye kupelekea matamanivu ya nafsi ya mwanadamu, wa bawaithi shahawat, na mambo ambayo yanayotokamana na shahwa za kinafsi au za kimwili na mingineyo. Waqad qala ahlul ilm, wanaeleza wana wa elimu ya kwamba inna min alamati tawfiqi al-abdi, ya hakika ya alama za mtu kuona ya kwamba ama katika dalili za kuonyesha kwa mtu kuweza kuthibitika kwamba huyu mtu amethibitika katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, au amekuwa sawasawa kwenye mstari ambao ni wa kuelekea vizuri kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni pindi ambapo annahu kullama zada ilmuhu zada tawadhuhu, pindi ambapo mtu atakapozidisha, yani ilmu yake ikawa yenye kuzidi, hivyo hivyo na yeye anazidi kuwa ni mwenye kujishusha, anazidi kuwa ni mwenye kujiweka chini. Wazdadat rahmatuhu binnas, vile vile kwa ilmu yake kuwa nyingi, na yeye anapata matunda ya ile ilmu kumrejeshea, kumzidishia kuwa ni mwenye huruma kwa watu binadamu. Wa kullama zada amalu, na kadri mtu pindi ambapo matendo yake ya kheri yanavyozidi, yanavyokwenda kuwa mengi, zada khawfuhu wa hadharuhu, ndivyo hivyo naye muislam, naye muumini uoga wake unaenda ukizidi, anatahadhari, anaishi kwa tahadhari ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Wa kullama zada maluhu zada sakhauhu, na kadri mtu utajiri wake, pesa zinapozidi, hivyo hivyo ndivyo kutoa kwake na ukarimu wake wazidi kuwa pamoja na huyo muumini. Faidhalika, enyi akina mama wa Kiislamu, miongoni katika sababu ambazo Muislamu anaweza endapo kwamba akizitumia zitampelekea kuweza kuthibitika, zitampelekea kuweza kudumu, zitampelekea moyo wake kubaki katika mstari ambao ulionyooka, kubaki katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni katika sababu kama hizo, wanaeleza wana wazuoni na mafunzo yanatueleza, nasema kwamba jambo la kwanza kabisa, tahqiqu at-tauhid qawlan wa amalan wa i'tiqada. Jambo la kwanza ni kuthibiti kwa tauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wa muumini, ndani ya moyo wa Muislamu. Qawlan, sawa ni kimaneno, ayatamke maneno yake haya yawe sambamba, hali ya kwamba ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye tauhid, Ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'tiqadan kadhalika, na kuamini kwake. Falidhalika faman haqqaqa at-tauhida, yule ambaye ataishi hali ya kwamba moyoni mwake kumejawa na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, watahaqqaqat al-ubudiyya, kadhalika akawa vile vile moyoni mwake akaishi hali ya kwamba huyu ni mwenye kumpwekesha kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kumwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua na kumtambua ukweli wa kumtambua. Faman kana billahi a'raf kana minhu akhwaf, yule ambaye ataishi hali ya kwamba ni mwenye kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana billahi a'raf, yule ambaye ataishi na Allah ni mwenye kumtambua, ni mwenye kumjua Allah kwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua ukubwa wa majina yake Allah, akatambua uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, kana minhu akhwaf, huyo mtu vile vile ndivyo atakavyokuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, ya hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, ya hakika wamchao kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala ni wale watambuzi, ni wale wenye kufahamu, ni wale wajuzi ambao wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika muumini, ili kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kudhihirika kwake kwamba huyu muumini alimjua na amemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ni lini anaweza au ni lini mtu anaweza akajikagua mwenyewe binafsi ya kwamba mimi ninamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ninamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo anayetaka kupima mzani wa imani yake kwa Allah, anayetaka kupima imani yake ya utambuzi wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falyakhtabir nafsahu fi aqdarillah, basi aipime nafsi yake kunako makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafwidhu al-umuri ilayhi, ni namna gani huyu mwanadamu matendo yake anavyoyaelekeza, anavyoyasegamiza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husnu tawakkul alayhi, vile vile ni namna gani huyu muumini anamtegemeaje Allah subhanahu wa ta'ala. Aeleza ajaban li amri almu'min, ulioje yalioje mastaajabu ama ulioje mshangao zaidi kunako matendo ya mwanadamu, kunako matendo ya muumini. Wa inna amrahu kullahu khair, matendo ya muumini kila siku, kila jambo muumini analolitekeleza kila kukicha, atambue ya kwamba ni jambo la kheri juu yake. Kwa sababu gani? In asabathu sarra, matendo ya muumini anapotekeleza na anaposibiwa na jambo la kumfurahisha, shakara fakana khairan lahu, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshukuru kwake huku ikawa ni kheri kwake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabathu darra, na matatizo yatapomfikia, basi huyu muumini aitazama nafsi yake, haya matatizo ameyapokea vipi? Haya makadara ambayo Allah kamwandalia ameyakubali na kuyatathmini katika hali gani? Akawa ni mwenye subira, huyu ndio muumini. Fakana khairan lahu, hivyo hivyo ikawa ni kheri kwake, yani yale matatizo yakawa ni kheri, akayapokea na akamshukuru Allah na akawa ni mwenye subra na hayo. Wala yakunu dhalika illa lilmu'min, mwenye hali kama hii, mwenye kuishi na kudumu katika nafasi kama hii, katika matatizo akawa ni mwenye subira, akawa ni mwenye kumshukuru Allah katika kheri vile vile akazipokea zile kheri na kumshukuru kwazo Allah. Hawi mtu mwenye hali kama hii isipokuwa ni muumini kabisa. Fayakuna alabd, hivyo mwanadamu akaishi hali ya kwamba ni mwenye kuilazimu nafsi yake daima kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye hofu sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asije akampokonya kule kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi ambao mlioamini muaminini Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, ai haqiqu tauhida fi qulubikum, ai kwamba hakikisheni ucha Mungu, hakikisheni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo zenu. Hivyo basi anayehitajia moyo wake, anayehitajia Moyo wake usimame kidete sawasawa, usalimike kutokamana na shubuhat, usalimike kutokamana na fitna tofauti, usalimike kutokamana na mgawanyiko au utofauti wa hali ya mambo ya kidunia. Basi aujenge moyo wake kunako kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wengi ambao tunadiriki kuwaona, leo wengi tunaodiriki kuwatazama katika mjumuiko, hasatan akina mama wa Kiislamu, wamesalia hali ya kwamba nyoyo zao ni hafifu sana za kukubaliana na makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahamaki usisahau au usipate kupigwa na mshangao ukamwona au unamsikia mwanamama fulani anapita mitaa ya sehemu fulani anaenda kumtafuta yule pasta kwa minajili ya kuweza kumwombea. Haya ni msiba ambao uliopo katika jamii yetu. Uko wapi yule moyo wa mtu kuthibitika katika kukubali makadara Allah subhanahu wa ta'ala? Na wengi leo anasema kwamba mimi maisha yangu au biashara yangu haiwezi kaendelea pasina kuwepo na jambo fulani, au tayari mtu fulani amenitendea kadha wa kadha, ili na mimi nijilinde pamoja na watu. Tuko wapi na Allah? Uchamungu wetu wa kumwogopa Allah uko wapi? Ama tauhidi ya sisi kuishi hali ya kwamba kutambua ya kwamba kheri inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote ambalo Allah kakupangia haliwezi likakukosa ila kwa lile ambalo Allah kakupangia kwalo, na haliwezi likakusibu jambo lolote isipokuwa lile ambalo Allah kafanyaje, kaweza kukupangia. Falidhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wenye imani ya kisawasawa, wenye kuwa na subra katika shida zao, wenye kukubali kheri wanapoipata wakawa ni wenye kumshukuru Allah, yani wakaishi hali ya kwamba ni wenye tauhidi kisawasawa, kumpwekesha Allah ndani ya nyoyo zao. Wayazdada alladhina amanu imana, Allah huwazidishia watu hao imani juu ya imani. Bimaana Allah huwazidishia watu hao kuthibitika juu ya kuthibitika waliokuwa nao. Matatizo yamekuja yanamlegeza legeza, lakini anatambua kwamba haya matatizo ni yake ambayo Allah kayatanguliza, ni yake Allah kisha yapanga toka huko. Allah alipoumba mbingu na ardhi akaiambia kalamu, uktub, andika makadara, jambo lolote lile, mwanzo wa dunia hadi mwisho wa dunia. Huyu ndiye tasdaru msibu ni hili na hayo, huyu ni hivi na vile, andika tayari. Kisha andika yote akayaweka hapa, kisha yasalimisha mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akatambua kwamba alitonifika isipokuwa ni lipi Allah kisha niandalia kwalo. Wayazdada alladhina amanu imana, Allah akawathibitisha juu ya thabati, juu ya uchamungu ambao waliokuwa nao. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kwanza anayetaka moyo wake kudumu katika uchamungu, kudumu katika matendo yaliyokuwa mema, kudumu katika kheri, kudumu katika ibada, basi jambo la kwanza adumu, jambo la kwanza kuusafisha moyo wake na kuondoa shirki na kuondoa upotofu wa aina yote na kuondoa bid'a na mingineyo, athibitike kisawasawa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwa na uchamungu, katika kumpwekesha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi thabat, jambo la pili ambalo endapo mtu atahitajia kuweza kuthibitika au anayehitajia moyo wake usimame kisawasawa katika njia iliyonyooka, luzumu taati wal amali salih, ni mtu ajilazimu matendo ambayo yaliyokuwa mema, kadhalika na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal istiqamatu ala alkhair, na mtu kudumu katika matendo yaliyokuwa ya kheri, ama kusimama kisawasawa katika matendo yaliyokuwa ya kheri ni sawasawa na juhudi za mtu, ni sawasawa na juhudi ya mtu. Wewe uwezo wako, una uwezo wa kutekeleza kheri hii ndogo, basi dumu katika kheri hiyo ndogo ambayo uliokuwa nayo, usije ukaipuuza hiyo kheri, wala usije ukaiacha hiyo kheri kadri iwezavyo. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, wala usiwe mwenye kupuuza jambo lolote la kheri, ingawa kwamba litakuwa lidogo kiasi gani. Usiwe mwenye kupuuza kheri iwezavyo, kadri uwezavyo. Sadaka pesa yako 100 itangulize kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma Qur'ani walau unajua ni sura moja, dumu na hiyo sura moja kila siku. Swala zako sala 5 dumu nazo, usije ukaziacha. Hivyo hivyo uendelee katika nini? Katika kheri.
Kudumu kwako katika hali kama hii itakuthibitisha, utahisi ya kwamba tayari moyo umeshafungamana na lile jambo, yani tayari moyo wako umejijenga katika nini? Katika kulipenda lile jambo, hadi utakapokuwa kwamba labda umechelewesha sala, unahisi ya kwamba kuna kitu umekikosa. Kwa sababu gani? Umejidumisha, umejielekeza katika kujiambatanisha na jambo kama hilo. Jambo la tatu ambalo endapo mtu atahitajia moyo wake kuweza kuthibitika katika matendo yaliyokuwa mema, katika kheri, katika uchamungu, mulazamatul ulama warujui ilaihim, kujilazimisha pamoja na wajuzi, kujilazimisha pamoja na wajuzi, kadhalika na kurejea daima kuweza kuwakumbuka wajuzi. Yani kwa kila jambo litakalo kufikia, rejea kwa mjuzi unayotambua. Shekhe fulani unakuwa unawasiliana naye, mwalimu fulani unawasiliana naye, unamdhania kwake uchamungu, unamdhania kwake kheri, basi rejea. Jambo limekutatiza katika dini, muelekee uweze kumuuliza. Na hivyo hivyo katika njia za kuthibitika katika kheri ni hivi vikao, kwa kuwa wakati mwingine mtu unaweza ukakaa labda nyumbani umeshughulishwa na mengine, unapokuja hapa moyo wako unarejea na kuweza kukumbushwa katika yale ambayo labda unaweza kuwa umeyasahau. Allah anasema ndani ya Qur'an, anasema aje? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi, waulizeni wenye ilmu ikiwa kwamba nyie hamjui, ikiwa kwamba nyie hamna utambuzi na jambo kama hilo. Waqala jalla wa ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah anasema lau kwamba, walau radduhu ila ar-rasul, lau kwamba pindi ambapo watu wametatizwa na jambo lolote la aina ile wangelirejea kwake mtume, wa ila ulil amri, na kwa wale wasimamizi wa mambo yao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangelipata utatuzi kwa wale ambao ni wafumbuzi, ama kwa wale ambao wanaweza kuweza kuwatatulia na kuwekea utambuzi wa jambo kama hilo. Falidhalika, enyi akina mama wa Kiislamu, anayetaka kuthibitika kisawasawa, basi ajilazimu kuwa kando za wajuzi, ajilazimu kuwa kando za wajuzi. Na namna za kuwa kando za wajuzi namna gani? Leo alhamdulillah, mitandao, tuna neema kubwa ya mitandao Allah katuneemesha kwayo. Kuna urahisi wa mtu anaweza akafungua simu yake labda kwa magrupu fulani, akawa na grupu fulani, mathalan shekhe fulani ana darsa kila kukicha, asubuhi anasikiliza ile darsa lake kabla hajashughulishwa na jambo lolote, moyo wake kuna kitu atakachokizingatia. Au akawa kuna vikao vya kheri kama hivi kila wiki, akawa na kikao kimoja viwili anavyohudhuria hivi, anaenda anajiambatanisha pamoja na wajuzi. Na si hayo tu peke yake, leo kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa akina mama kujilazimu na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Na leo pamekuwa tuwasema kwamba yani mmomonyoko uliokuwa mkubwa sana, tena mkubwa sana, wa watu kuukosa ujuzi wa dini yao. Tahamaki leo mathalan unaweza ukamuuliza mwanamama au mwanadada masala ambayo ni muhimu sana sana, ambayo anatakiwa kuweza kuyajua, yani la yasalu jahilu, yani la yashal, yani si wepesi sana, la yasa, haitoshezi kwa mtu yoyote haya mambo kutaka kuyajua, kwa kuwa haya kuna mambo ambayo ni lazima, shita am abait, utake au usipotaka, kwa kuwa kuna mambo ambayo kisheria ni lazima kuweza kuyatambua. Mathalan, ndio katika swala anaswali mtu, tuchukulie mfano, amezidisha rakaa ndani ya swala, amezidisha rakaa ndani ya swala. Tai, baada ya kuzidisha rakaa au amepunguza rakaa ndani ya swala, atafanyeje? Lazima alete sijda sahwi. Tai, hii sijda sahwi, anambia mbona ukusali sijda sahwi? Hiyo sivijui. Na usishangae wengi tukawa na hali kama hiyo, mtu anasali zake kisha anajiondokea zake. Sawa, anasali kisha fanya anajiondokea, sala yake ina upungufu. Achana na hayo, baadhi unamkuta hata wakati mwingine anaichelewesha sala. Mathalan, chukua mfano, baadhi leo katika makosa ambayo akina mama au akina dada huwa wanaingia hemo, mfano ambao labda utakuta wengi hawadiriki kuliona. Amekuwa katika siku zake tayari ametaharika baada ya sala ya magharibi, Au kabla ya laasiri, mambo kama hayo. Ile sala magharibi, baada ya sala magharibi ndio kataharika, anakaa anasema hivi, nasubiria nitaswali ishai au kesho. Mwingine anasema kesho, anasahau ya kwamba huyu mtu swala ya magharibi bado ni deni kwake na swala lishai ni deni kwake. Anakwambia nitaanza kusali kesho. Tayib, hii swala tayari ushataharika, hauruhusiwi kuswali hali ya kwamba hauna usafi, ndiyo imekubalika, lakini tayari kisha taharika. Baada ya kutaharika afanyeje? Anatakiwa afanye nini? Aswali. Mtu anakwambia nitasali kesho. Naye sali vipi huyu mwanamama? Kwa hiyo haya yote hauwezi ukayatambua medama utakuwa mbali, umejiepusha madarasa au umejiepusha nini, kujilazimu pamoja na mafunzo. Falidhalika kuna mafunzo ambayo ni muhimu tena muhimu sana kwako, na haya endapo utakuwa bila kutoyatambua, kwa sababu ilmu imegawanyika aina mbili. Kuna ilmu ambayo ni faradhu ainin, ni lazima kwako, na faradhu kifaya, na ambayo wengine wakiijua au usipoijua inatosheleza, hakuna tatizo. Lakini yale ambayo ni lazima kwako, swala yako, funga yako, sawa, hata wengine biashara. Mathalan tuchukue leo mfano, nani ambaye asiyetumikisha limikashi hapa? Sisi tuna limikashi, lakini kuna wengi hatujui kwamba kwenye limikashi kuna riba ambayo iliyokuwa kubwa. Kuna riba ambayo nini iliyokuwa kubwa, wafanyabiashara. Na Umar ibn al-Khattab alikuwa anasema kwamba alikuwa anapita sokoni na kiboko, anamtafuta ambaye asiyejua hukumu za kuuza na kuuzisha, anamfukuza na mtoa sokoni. Sasa leo ukimuuliza mwanamama, mathalan tuchukue leo mfano wafanyabiashara, kuna mmoja nizungumza naye juzi, ndugu yangu, tumekaa tunazungumza tu, tahamaki ananiambia bwana, hivi niko na kusanya kusanya maharage hivi, maharage si yapo, si ndio? Niko nayaweka weka mstoki, takuja kuyatoa miezi ya mbele huko nipandishe bei, yani kama hivi niko narangua 700 mia ngapi 1000, takuja nitie kwa 2000 3000. Nikamwambia hivi, unajua kama uko afanya ni makosa? Akaambia makosa yako wapi? Si ni biashara. Anambia Mtume alikataza, ni makosa. Hasa tahamaki haya yote mtu kuyajua yanatakia nini? Darasa. Hauwezi ukayajua. Na katika mafunzo ambayo labda kwa wale wasimamizi wa kikao takuombeni sana tena sana, mkiwa mtakuwa mnawaitisha mashehe kesho kesho yake, waombeni sana waje wawape mafunzo ya biashara. Mafunzo ya kufanya nini? Biashara. Leo ni 1 kwa 100 ambaye anasalimika. Alhamdulillah, kina mama wanafanya biashara, si ndio? Mathalan leo tuchukue mambo ambayo ni makosa. Ingawa tumeenda nje kidogo ya mada. Mambo ambayo ni makosa kwa wafanyabiashara. Leo kuna biashara, mtu hana biashara. Sawa? Hana nini? Biashara. Ana grupe fulani yumo hemo. Wanatia pale, mtu analeta ambaye kuna majira mapya amekuja, anachukua picha anaposti. Sawa? Anaposti, si ndio? Haya, kisha posti, hey, mtu anaambia bwana hiyo ni ngapi? Anambia bwana hii ni 150 au 70, kadri ya uwezo ya bei ambayo atakayotoa. Kisha baadaye anambia sawa. Aha, zipo, anambia wewe toa pesa kisha biashara utakuja kukuletea. Mtu anatoa pesa kisha huyu mtu biashara hana nayo, anaenda anainunua kule, tayari bei aliyoweka sio bei ya uhakika. Kule akienda kule sokoni mathalan ni 40,000, yeye mwambia huku franga ngapi? 70,000, tayari anakula franga ngapi? Ya 30. Zile pesa ni haramu, sio haijuzu kwake, haramu. Na haijuzu, ni haramu. Kabla ya kutaka utoke kwenye hii haramu, fanyaje? Ufanyeje? Mwambie yule anayekuuzia, hii biashara sina nayo, sawa, sina nayo, mimi naenda kuichukua kwa mtu, lakini hapa mimi nitaenda na usafiri wangu. Mwambishe ukweli. Lakini nani anayesemaga huyu ukweli? Hakuna. Hii ni haramu. Bimaana umekula mali ya mtu kwa dhulma, umemdanganya, sio biashara ya kwako. Na haijuzu mtu kuuzia biashara ambaye hajaimiliki. Sawa? Falidhalika, haya ni katika mambo nimetoa tu mfano ili iweze kwa nini kueleweka kisawasawa. Fa jambo la pili ya kuthibitika kisawasawa katika jameni, umeelewa darasa sasa? Nimeambia biashara tayari vichwa vimeenda yote. Sawa? Juu wengi wachuuza hivyo. Inabidi mtanabai. Kwa hiyo hajati wiki kesho mtafute shekhe yoyote aje azungumzie masala ya biashara.
Biashara ni ya kwako, unaimiliki au haimiliki?
Nakwenda kule nachukua.
Ni vya kwako au sio vya kwako? Kama sio cha kwako haijuzu. Mtume anasema kwamba haijuzu kwa mtu kuuzisha kitu ambacho asichokimiliki.
Si kama mimi naenda kurangua.
Aha, mwambie hivi, pesa yako siichukui, naenda kurangua. Mwambie naenda fanya nini? Kurangua, kisha leta ile biashara njoo uchuuze. Njoo fanya nini? Uchuuze. Umeelewa sasa? Ili utoe kwenye yale matatizo. Lakini sasa tunakuja kwenye hali yetu, ni nani ambaye huwa analitekeleza hilo? Mtu anakuonyesha kama biashara ni ya kwake, na hilo ni matatizo. Tayeb, jambo ambalo la tatu, sawa, ili mtu athibitike kisawasawa, ucha Mungu ubaki, ni yeye kujiambatanisha, kujilazimu pamoja na nani? Na wanazuoni, na kurejea kuwauliza. Ukitaka kuoa, ukitaka kuolewa, ukitaka uliza, uliza, ndio unathibitika sawa sawa. Leo masikitiko, hata ndoa zingine imekuwa ni makosa. Kuna makosa mengi ambayo yanapatikana, mathalan katika kuolewa ama katika kuoa, inakuwa ni makosa. Na kuna jambo lingine ambalo tunashindwa kutanabahi sana, ni haramu, haijuzu kwa mtu kuhudhuria katika walima ambayo kuna mambo ambayo ni ya haramu. Haijuzu, ni haramu kwa mtu kuweza kuhudhuria katika sherehe kama hiyo. Sherehe ambayo unajua kwamba kuna haramu, haijuzu kwao kuhudhuria, ila kwa sharti. Sharti ni hii, ikiwa kwamba una uwezo wa kwenda kubadili, unaweza ukalitoa lile libaya, sawa, uhudhuria. Na kama una uwezo ukafika pale ukakutana kuna ile haramu ulikuwa haujui, basi ondoka zako. Aba jameni, mimi naona siwezi nikavumilia, ondoka zako. Lakini masikitiko ni 1 kwa 100 ambaye anatanabahi kama haya. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo ni muhimu sana kwetu kuweza kuyatambua kwa sasa, kwa kuwa ndio yanaijenga na kuujenga moyo wa mtu kuthibitika katika matendo nini yaliyokuwa mema. Wa min al-asbab, miongoni katika sababu za mtu kuweza kufanya nini, kuweza kuthibitika moyo wake kunako ucha Mungu, musahabatu salihina wal akhyar, mtu kuwa na marafiki waliokuwa wema na wacha Mungu, marafiki wenye kheri. Sawa, katika maneno anasema kwamba falmu'minu mir'atu akhihi, muumini ni kioo cha ndugu yake. Muumini daima ni kioo cha nani? Cha ndugu yake. Falidhalika, ili moyo wako uthibitie kisawasawa, mtafute yule ambaye unamdhania ucha Mungu, yule ambaye unamdhania kheri, huyu atakuwa msaidizi kwako kunako kheri ile, kunako ule ucha Mungu, na utafikia kunako kheri ambayo fanini iliyokuwa nzuri kabisa. Falidhalika anasema Allah ndani ya Qur'ani, ndani ya surati Al-Kahfi ya kwamba wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum. Allah anasema kwamba isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanaokuita, wanaoyaduuna rabba, wanaomuomba Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi kwa jioni. Subiri nafsi yako, yani ujilazimu kuambatana pamoja nao. Ndio anaweza kakukemea leo, kuna kitu ulikuwa unataka ukitekeleza, unakipenda, kakukemea. Isubirishe nafsi yako pamoja nao, usiwe ni mwenye kukerahika, usiwe ni mwenye kuchukia, kwani kuwa pamoja naye kuna kheri unazozipata. Hata Waswahili wakasema kwamba mwenye kutembea na mwizi naye anaitwa nani? Mwizi vile vile. Kumbe asahibu sahib, rafiki ndiye nani? Ndiye ambaye mtu anafuata rafiki, tabia za rafiki yake. Falidhalika, ukitaka kuthibitika katika kheri, mtafute yule ambaye unayemdhania ucha Mungu. Sio mpaka ujue undani wake wa undani sana, la, uwinje wake unakutosheleza, kwa kuwa sheria imetuolazimu kwa nini kuhukumiana kwa uwinje. Unamwona ndugu yako unamdhania kheri, mashaallah anasali sala tano, ni mtu ambaye mashallah madarasa hayampiti, ni mtu ambaye anajihimiza kunako kheri. Huyu suhubiana naye, shikamana pamoja naye, kwani kuna kheri nyingi ambazo utazipata na moyo wako na wewe utathibitika kunako kutekeleza nini yaliyokuwa mazuri. Katika sababu za mtu kuweza kudhibiti moyo wake, ama sababu za mtu moyo wake kuongoka kisawasawa, kudumu kunako ucha Mungu, ad-du'a wat-tadarru, ni mtu ad-du'ai wat-tadarru'i wal-intirahi baina yaday ar-rabbi ar-rahim muqallib al-qulub wal-ishtighalu bi dhikri llahi wa munajati. Katika sababu za kupelekea moyo wa mtu kuweza kuthibitika katika kheri ni yeye mtu daima kudumu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Kudumu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akina mama wa Kiislamu na yenye akina dada wa Kiislamu, hakuna jambo muhimu, hakuna jambo muhimu tena muhimu la kumthibitisha mtu kunako uchamungu, kunako kheri, kama daima yeye kuweza kujidhalilisha na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Si ujanja wa kwako ndio unakupelekea kuwa mcha Mungu, si ujuzi wako na elimu zako zote zinakupelekea kuwa nani? Kuwa mtu wa kheri. Kuna watu ambao wana elimu zaidi yako mie na wewe, kuna watu ambao wana mapesa zaidi yangu mie na wewe, kuna watu wana mapato na utajiri na hali ya juu kabisa, lakini sala tano hawezi akaswali, sala tano hawezi akaswali, hijab hawezi akavaa, anajiona kwamba tayari ndio hivyo. Lakini wewe alhamdulillah, Allah akakutunuku hiyo kheri uliyokuwa nayo, ucha Mungu huu uliokuwa nao, mazuri haya, sadaka yako, unapata pesa yako kwa jasho, lakini tayari moyo jambo la ushapiga kwamba lazima nitaweza kutoa mia yangu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unadhani hili jambo la wewe kutekeleza haya ni kwa sababu wewe una nini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ni uzuri zaidi kuliko wazuri za binadamu wote? La, hauna uzuri zaidi ya binadamu wote. Ni ucha Mungu? La, huenda hata swala tano wakati mwingine unazisali yani la asiri unaichanga na magharibi, alfajiri unaichanga na dhuhuri, yani unakuwa unaparanganya vitu. Lakini alhamdulillah ile khairi yako huwa hauiachi. Kwa sababu gani? Hii ni taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik, ukitaka kuthibiti kwenye ucha Mungu kunako khairi, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Dumu katika kumwomba Allah subhanahu, jidhalilishe mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kiburi, acha jeuri, acha kujiona wewe, tambua kwamba ni fakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, nyie wote, sisi sote hapa ni mafakiri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dumu kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ndiye ambaye anatueleza ndani ya Qur'an, anatuambia someni haya maneno kila kukicha, ihdina siratal mustaqim, Mola wetu tuongoze. Hii ni dua, ihdina, tuongoze, siratal mustaqim, njia mfanini iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, ile njia ambayo watu fanini uliowaneemesha ewe Allah, uliowaneemesha ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wala si ile njia ya watu ambao waliowakasirikia, waliopotea. Hii ni dua. Usisome tu suratul Fatiha ikakupita hivi, la, soma maana yake, tadabbar, ufikirie na uzingatie yale maneno unayosoma, utambue maana yake ipi ambayo fanini ninayoisoma. Falidhalika, yenye akina mama wa Kiislamu, dumuni katika hali kama hiyo. Na miongoni katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizokuwa akimwomba sana Mola wake ndani ya ibada zake, nje ya ibada, sehemu aina yoyote, alikuwa akimwomba akisemaje? Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Muombe sana Allah subhanahu, e Mola wangu uthibitishe moyo wangu kunako khair. Wallahi, yenye akina mama wa Kiislamu, hautodumu katika kumwomba Allah isipokuwa utaona ufunguzi wa kheri zilizokuwa nyingi. Hautodumu katika kumwomba Allah ukawa ni mwenye dua kisawasawa na ucha Mungu, sio zile dua zetu za kupima pima, je, acha nijaribu. La, wacha nikuulizeni swali ni moja. Hivi katika fikra zetu huwa tunamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Ha? Tunamdhania vipi Allah? Vizuri, si ndio? Alhamdulillah, Allah tudumishe katika dhana iliyokuwa njema. Lakini jiulize swali. Hivi si Allah subhanahu wa ta'ala muweza wa kila jambo? Si Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumiliki kila jambo? Hivi ushawahi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuruzuku gari ya mamilioni zaidi ya 300? Jiulize katika dua zako. Ushawahi kumwomba hilo Allah? Eh? Huo unamuombaje? Unaomba tu ana ule vitu wa chini chini, si ndio? Sasa hivi jiulize swali, unadhani Allah anashindwa kukupa hivyo vikubwa? Aha, kumbe dua zetu. Nimeupa tu mfano wa kidunia. Firdausi ni a'la, ni zaidi. Nimeupa tu mfano wa karibu. Hivyo hili inatubainishia jambo gani? Inatuonyesha kwamba dua zetu bado tuna mashaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna uhakika kwamba namuomba Allah na atanipa. Ud'uni astajib, niombeni tafadhali nitakupeni. Lakini hili lote ili ufikie linahitajia nini?
Moyo usafishe moyo wako, uongoze kisawasawa moyo wako kunako kheri. Falidhalika katika dua muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ya Mola wangu, nakuomba uthibitishe moyo wangu. Ya Allah, nakuomba uthibitishe moyo wangu. Ya Allah, ni uishi hali ya kwamba mimi ni Muislamu. Wengi katika sisi unajua kwamba wallahi ni mmoja katika mia utamkuta katika dua zake huwa anaomba Allah amfishe hali ya kwamba ni Muislamu. Ni kweli au ni uongo? Ni kweli jamani au ni uongo? Ni moja kwa mia, sawa. Hata ukiwa anaomba sio zile dua zake za kila siku, la, anaombaga tu labda akipita, nimekumbuka, acha Mwenyezi Mungu, imeangukiana katika dua tu ziko naomba, sawa. Mola wangu nakuomba unifishe niko Muislamu, lakini hatambui ya kwamba kufa hali ya kwamba mtu ni Muislamu, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika katika moja ya wabedui Arabi alikuwa katika dua zake anamuomba sana, anamwambia ya Allah, ya Rabbi innaka a'taitani al-islam biduni an as'alaka shay'a, ewe Mola wangu, wewe umeniruzuku mimi kunipa Uislamu, mimi sikukuombaga kuwa Muislamu wala sikutoa chochote uniruzuku kuwa Muislamu. Fala tahrimni aljannata wa ana as'aluka, ewe Mola wangu nakuomba usininyime pepo yako hali ya kwamba mimi ninakuomba kila kukicha. Tazama hii dua, ewe Allah, umeniruzuku Uislamu, sikukuombaga kitu, lakini nakuomba Allah usininyime pepo yako hali ya kwamba mimi ninakuomba kila siku hiyo pepo. Falidhalika katika dua muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ihfadhni bil islami qa'ima, Mola wangu nihifadhi hali ya kwamba mimi nikuwe Muislamu nikiwa nimesimama, nikiwa nimekaa. Ya Rabbi nijalie nidumu katika Uislamu wako, nikiwa nimelala nidumu katika Uislamu wako. Leo unaweza ukaumwa kabisa, matatizo na shida, ukashindwa, ukajaribu kwa Mwalimu Jafari, ruqya zikakataa, ukaenda huku vikakataa, wakakuchukua wanao, kuna mtu fulani, kuna pasta fulani anaombeanaga, na ukaenda tahamaki mitihani ya Allah akakuombea na vikaisha vyote. Faidhalika muombe sana Allah, e Mola wangu nifishe hali ya kwamba niko Muislamu, e Mola wangu nifishe hali ya kwamba niko Muislamu aliyekuwa mwema. Falidhalika katika dua muombe sana Allah, ya Rabbi, e Mola wangu nithibitishe, ya Allah nidumishe katika khair, ya Allah hii sadaka yangu naitoa nijalie nidumu kutoa katika sadaka. Leo umetoa alhamdulillah, kesho ukapata pesa ukashindwa kukumbuka hata kutoa katika njia yake Allah, ukasahau yale yaliyokuwa khair ukasisahau. Falidhalika katika njia za mtu kuthibitika katika ucha Mungu ni dua. Dua bisatu tawfiq, jamvi la kuwezeshwa na Allah. Ukitaka hili jamvi libaki kila siku limetandikwa, watu ukae na udumu katika jamvi hilo, umeketi sawa sawa, dumu katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dua, ad-dua, dua enyi akina mama wa Kiislamu. Falidhalika miongoni katika sababu vile vile ambazo zinazojalia au ni sababu za kuupelekea moyo wa mtu kuthibitika sawa sawa, mulazamatu kitabullahi azza wa jalla, mtu kujilazimu na kujiambatanisha na kujifungamanisha daima pamoja na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha nyepesi sema ya kwamba kuwa na urafiki pamoja na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia mtume wake, kadhalika linuthabbita bihi fuadak. Hiyo Qur'an ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayokuthibitisha moyo wako kwayo, ewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Allah tazama anavyosema, qad ja'akum basairu min rabbikum, umekuja ufumbuzi, umekuja utambuzi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo zingatia ewe mwanamama wa Kiislamu kuweza kudumu pamoja na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma. Jambo la kwanza kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. La yatruku alquran man arafa qadrahu, hawezi akaiacha Qur'ani yule ambaye anayejua thamani ya Qur'ani. Wala yahjuru, wala hawezi akaihama Qur'ani anayetambua umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Falidhalika upigie msasa moyo wako, upigie hesabu nafsi yako, jiulize, mie na Qur'ani na urafiki gani? Mie na Qur'ani nina urafiki gani? Hilo ambalo unalolitambua, hiyo sura unayoitambua, ule uchache unaotambua Qur'ani, dumu nao, usome, soma hivyo Qur'ani, wala usije ukaiacha.
Hata kama utahisi kwamba uzito katika ulimi wako unapoisoma Qur'ani, dumu kuisoma hiyo Qur'ani. Falladhi yaqra alquran wa yatata'u fihi, Mtume anasema anayesoma Qur'an na anahisi uzito, ugumu, anaenda kisitasita, labda tayari amekuwa bibi kizee, hawezi tena akasoma vizuri, imemshinda, lakini anabakia anasoma yeye na mushafu wake, anasoma vile vile na ugumu. Huyu anasema Mtume falahu ajran, huyu ana ujira aina mbili mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ajrul qiraa, ujira yeye kusoma Qur'ani, na ujira wa ule uzito ule, ndipo ambapo unazidi kupata thawabu. Ndipo nini unazidi nini? Kupata thawabu. Falidhalika alaykum bilquran, jilazimisheni na Qur'ani. Wallahi, Qur'ani ni sababu nzito ya mtu kuongoza moyo wa mtu, ni sababu kubwa ya kuongoza moyo wa Muislamu. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, lazima tujitamu kunako kushikamana kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi jiwekee, usitoe kwenye msala wako baada ya sala alfajiri, ila tu umeisoma walau kichache. Ukiwa unajua soma zaidi, ukiwa kile kidogo, hata sura yako moja, fungua juzu lako, fungua mushafu wako, soma, rejea ukapumzike. Sawa, rejea fanya nini? Ukapumzike. Hili litakuwa ni sababu ya kufungulia baraka, kheri, mazuri ambayo hautojua yanatoka katika njia aina gani. Na mwisho kabisa, pasina kuwa na marefu katika darasa letu ila siku ya leo, min a'dhami al-asbab, katika sababu kubwa za kufanya moyo kuwa na uchamungu kabisa, hablul lisani ani tashakki, mtu kuuziwia ulimi wake na kuwa na tabia ya kushtaki shtaki. Maana yake nini haya maneno? Leo ukimuuliza mtu vipi hali yako, pole pole, si ndio majibu? Vipi hali yako? Alhamdulillah, hivyo hivyo tu. Sasa swali na kule, vipi hali yako? Pole pole. Maana yake nini? Bimaana huyu mtu yani ana hali ambayo bado mambo hayajawa nini, hayajawa sawa. Lakini kaa utaamali, umfikirie na umtazame huyu ambaye anayesema polepole, sio huyu ambaye jana alikula usiku na akashiba akalala na akaamka, Ndiyo, si ndio? Sio huyu ambaye amelala na ameamka salama, mwili wake hauna maradhi. Sio huyu ambaye alhamdulillah anaishi leo hata imefikia hata mwenye sehemu ambapo anapoishi mwenyewe binafsi, sio anapanga nyumba, la, anaishi kwake. Ukimuuliza vipi hali, pole pole. Vipi hali ya hivyo hivyo tu, kidogo kidogo, hakukuchi mnakucha, sawa. Lakini swali, vipi huyu mtu? Kumbe nyoyo zetu zimekuwa chache za kuweza kutathmini neema za Allah subhanahu wa ta'ala, au za kuhisi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kwa uchache wa fahamu zetu, kwa uchache wa kuto kujua neema za Allah na umuhimu wa neema za Allah, leo imesalia kwamba watu wengi huwa tunahesabu neema ni mtu kula na kunywa tu peke yake, niwe na gari langu na mimi alhamdulillah maisha ndio yamekuwa mazuri. La, hizi ni neema alhamdulillah, lakini zipo neema zaidi ya hizo, zipo neema kubwa zaidi ya hizo, ambapo kwamba leo ukitaama ni mmoja kwa mia ambaye anayeshukuru na kumshukuru Allah juu ya neema kama hizo. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Duha anaelezwa na Mola wake, alam yajidka yatiman faawa, wewe Muhammad hukuwa yatima, lakini Allah akakulea, hukuwa yatima wewe. Allah alifanya nini? Alikulea wewe Muhammad, akakukuta ile kwamba uko maskini, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa utajiri. Ulikuwa haujulikani, Allah akakupa utaji ukajulikana. Hizi ni Allah anamkumbusha Muhammad, anaambia aje, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, elezea neema za Allah, mshukuru Allah. Ya nini usidhihirishi, usihisi zile neema ambazo Allah akakudhihirishia kwazo? Kwa hiyo tuwe na tabia, turejee na tujifunze ndimi zetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kiasi gani tulizokuwa nazo? Neema kubwa, neema ya sisi kuwa Waislamu. Alhamdulillah, hii ni neema ambayo isiyokuwa na kifani. Ni neema ambayo lau kwamba tungelipata neema zingine tukawa hali ya kwamba ni Waislamu tu peke yake, hiyo ingekuwa inatosha. Hivi hatuna habari huko nchi zingine za uzunguni wala nchi za Asia na penginepo, unakuta mtu anakaa Anakaa analisujudia sanamu. Au hapa kwetu hatuyaoni hayo, kitu ambacho hata mwenyewe hakikusikii wala hakikuoni. Achana na hayo, mtu anakaa anaiabudu ng'ombe, kesho ikifa anaichinja anaila. Lakini wewe alhamdulillah, Allah akakujalia kuwa Muislamu. Hii ni neema ambayo iliyokuwa kubwa. Hii ni neema iliyokuwa kubwa. Tazama, alhamdulillah, leo wala wanywa hali ya kwamba haujashushia na kidonge ili usi kwamba chakula istoma itakubali kile chakula. Unakula vizuri alhamdulillah, hakuna tatizo hata limoja. Lakini kudiriki ile neema, kuhisi zile neema kuko wapi? Alhamdulillah, mtu unashindwa kudiriki. Na leo ukiona mtu anahisi ya kwamba kila siku anakaa anasema wallahi hali ni ngumu, hali ni ngumu, hakuna anayekataa. Lakini kushtaki kwake na kukaa na nongona kila kukicha, tambua bila shaka huyu ana upungufu wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa mwenye kudiriki na kujua neema umuhimu wake, kamwe siku zote hautomkuta isipokuwa maneno yake ni kusemaje alhamdulillah. Au hali ikiwa ni ngumu anasemaje alhamdulillah ala kulli hal. Haya ndio maneno ya Mtume Muhammad. Huku ndipo ambapo moyo wa mtu unathibitika katika kuyajua mazuri, katika kujua umuhimu wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizompa kwazo. Falidhalika hifdhu lisani ani tashakki, mtu jaribu uhifadhi ulimi wako na kuweza kushtaki. Mtu anakutana na mtu, kila akikutana na mtu barabarani, hali ni nzito, umeona hivi ni hivi, kila mtu sasa umemkimbilia nani? Kana kwamba tumefikia adabu ya sisi kumvulia heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefikia daraja ya sisi kila kukicha tunaenda tunamshtaki Allah kwa viumbe wake. Tunamshtaki Allah kwa nani? Kwa viumbe wake. Ziko wapi subra? Allah subhanahu wa ta'ala si ndiye ambaye aliyetueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, tutakujaribuni wala nabluwannakum kwa vitu tofauti, min alkhawf, uoga, atatuletea uoga, hali za kututishia maisha na mengineyo. Allah ataleta mambo tofauti, wa naqsi min alamwal, mapungufu katika mapesa na mengineyo, wal anfus, tutawakosa watu, watafisha watu, wathamarati, na mimea, uchumi utakuwa mgumu, hali zitakuwa ngumu. Haya yote Allah kisha tueleza kwamba yatatokea, lakini Allah anasemaje? Wabashiri sabirin, wabashirieni wenye subira. Tazama Allah anasemaje? Wabashirieni wenye subira. Sasa vipi wewe utakuwa ni mwenye subira kila kukicha unaenda unamshtakia Allah kwa viumbe wake? Ile subra iko wapi? Kumbe nafsi zetu zina haja ya kurejea kujifunza maneno ya Allah kisawasawa. Tusisikii mawaidha tu ikawa kwamba ni hadithi tunasimuliwa yaende yapite tu, la, bali kaa jirejee nyumbani, ipige hesabu nafsi yako, mimi vipi na neema za Allah, namshukuru ima simshukuru Allah, ninataamal kunako hizi neema au vipi? Falidhalika haya endapo takapokuwa yenye kuyatekeleza yenye akina mama machache haya tuliyoeleza, itakuwa sababu ya kuzithibitisha nyoyo zetu kunako nini? Kunako ucha Mungu na kunako kheri. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azithibitishe nyoyo zetu kunako yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na aturuzuku nyoyo ambazo zenye subra daima na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo atakayokuwa ametukadiria kila kukicha. Tutamalizia tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukisema kwamba ewe Mola wetu, tumeridhia na tumekubali ya kwamba wewe ndiye Mola wetu. Vile vile ya Allah, tumeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yetu. Kadhalika tumeridhia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wetu na ni nabii wetu. Ewe Mola wetu, tunakuomba uturuzuku uzuri wa kukutegemea, ukweli wa kukutegemea. Ya Allah, tunakuomba uturuzuku dhana ambayo iliyokuwa njema. Ya Allah, tunakuomba uturuzuku tuwe wa kweli wa kukutegemea peke yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, turuzuku uzuri wa kurejea na wa kuweza kukuomba daima peke yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu na kina mama wa Kiislamu, huu ndio ulikuwa ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya ambayo tuliyosikia na aturuzuku mema kwa yale ambayo tuliyoweza kuyafikisha, aturuzuku kuyaweka katika matendo na atuepushe na kuweza kupuuza yote yaliyokuwa mema tuliyopata kuweza kuyasikia katika siku hii ya leo. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa Sahbihi ajma'in, wal qadri kifaya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.